Cristiano Ronaldo ya mwisho ya historia yake yeye na watu ambao walimsaidia akiwa mdogo. Wakati anafanya mahojiano juzi na Piers Morgan, Cristiano Ronaldo aliweka wazi kwamba wakati huo yuko anasumbuliwa na njaa kali yeye na ambaye kwa sasa ni kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Nassr, Jose Semedo. Wakati siku moja wanafanya safari kwenda nchini Ureno kwenye timu ya taifa, Cristiano Ronaldo anasema alifika uwanja wa ndege alafu alikuwa hajamuona. Kumbe miongoni mwa wale wadada wawili waliowahi kumpa msaada Ronaldo wa chakula na Jose Semedo alikuwepo yuko airport pale. Ronaldo akaambiwa geuka umuone ninachokiona mimi, macho yako anaona kama mimi. Ronaldo kugeuka hivi anakutana uso kwa uso na yule dada, alafu wote wanakumbukana, yani sio kwamba mpaka wapige story hivi unanikumbuka eh? Walivyoonana tu Cristiano Ronaldo anasema nilimkumbuka na yule dada akanikumbuka. Cristiano Ronaldo anasema yule dada alimwambia, mimi mara nyingi kwa kuwa nafanya kazi hapa uwanja wa ndege huwa naona mara nyingi taarifa kwamba utatua kwenye uwanja huu wa ndege, lakini sasa mara nyingi huwa mimi naondolewa kwenye zamu. Sio kwamba kwa nini, yani anakwambia ikifika mi naona booking ya Ronaldo atatua Lisbon. Yule dada akamwambia Cristiano Ronaldo, mimi huwa najipanga kabisa nitashuka chini kwenda kumuona Cristiano Ronaldo. Lakini anasema isivyo bahati mara zote hizo huwa anaambiwa zamu hiyo itakuwa sio siku yako ya zamu, ataingia mwingine. Ila hii ya sasa walionana, yule dada akamwambia Cristiano kwamba yule aliokuwa anatakiwa aingie zamu alipata dharura, kwa hiyo ofisi ikamwambia yule dada, unatakiwa wewe ndio uingie kama kawaida. Kwa hiyo ndio siku alikutana na Cristiano, na Cristiano wale wadada wako wawili, ila pale alikutana na mmoja, na Cristiano ameahidi kuwafanyia kitu kikubwa kwenye maisha yao, amesema akipata muda, na hilo ameshaliahidi, lakini anasema wale watu wamekuwa na mchango kwa hapa alikofika yeye, na alikuwa akiwatafuta kwa muda mrefu, hakuwahi kuwaona tangu anaondoka Lisbon, ameenda Manchester, amekwenda Madrid, amerudi kwenda Turin, amerudi Manchester na mpaka amekwenda Riyadh, lakini hakuwahi kuwaona na alikuwa akiulizia wale watu wako wapi.
Mm.
Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ameeleza kwamba wale ni watu ambao akipata nafasi atawasaidia na yeye kwa nafasi yake, lakini kama haitoshi, huyu ambaye kwa sasa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Nassr Jose Semedo ni mtu ambaye ameshare hiyo historia na Cristiano, na uzuri walikuwa pamoja wakati Ronaldo anamuona huyo mwanadada, na yeye Jose Semedo ni miongoni mwa watu waliokuwa kwenye huo mkasa tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo amesema wanafanya juhudi kumtafuta yule dada mwingine naye yuko wapi kwa ajili ya kumsaidia, lakini so far tunahitimishia hapo kwenye historia hiyo ya Cristiano Ronaldo na kukutana tena na watu waliowahi kumsaidia akiwa kwenye wakati mgumu anaanza career yake ya soka.
Kulikuwa na michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia kwa upande wa zile playoff, yale mataifa manne ambayo yalimaliza nafasi mbili, nafasi ya pili, lakini walikuwa na wastani mzuri wa alama. Sasa Nigeria wao walipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Gabon, na mechi hiyo kwa dakika 90 iliisha kwa sare ya bao 1-1, lakini dakika zilivyoongezwa dakika 30 ili kutimia dakika 120, Nigeria walifanikiwa kupata mabao matatu. Victor Osimhen akifanikiwa kutupia mabao mawili. Kwa hiyo baada ya hapo Nigeria wakawa ndio timu ya kwanza kwenda hatua ya fainali. Lakini Cameroon wao baadaye majira ya saa 4 usiku walicheza dhidi ya Congo DR na Congo DR walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na beki Chancel Mbemba dakika ya 91. Kwa hiyo Cameroon ni taifa ambalo limeshiriki, ndio inaongoza unajua kwa bara la Afrika kushiriki kombe la dunia mara nyingi, wakiwa wameshiriki mara 8, lakini jana wamezuiliwa na Congo DR. Sasa mechi ya fainali itapigwa tarehe 16 siku ya Jumapili
Mm.
Kesho kutwa tu hapo.
pale pale nchini Morocco. Unajua bwana, jana mechi zilipigwa Rabat. Jiji la Rabat bwana lina viwanja vizuri ndugu yangu. Mechi ambayo ilipigwa game ya Nigeria, Princess Moulay Abdullah, na hii mechi ambayo ilipigwa ya Cameroon, viwanja vizuri sana, viwanja vile inaonekana ni vipya kabisa kwa ajili ya AFCON, lakini pia unajua kutakuwa na kombe la dunia 2030.
Mm.
Japo viwanja vilivyotumika jana vilikuwa vidogo, sidhani kama vitatumika kwa kombe la dunia, lakini kwa AFCON naamini vinafaa kabisa.
Mhm.
Sasa mshindi ambaye atapatikana kati ya Nigeria na Congo atakwenda kucheza na timu kutoka mataifa mengine.
Mhm.
Na sisi kwa upande wa Afrika hatutokutana na timu za Ulaya. Tutakutana na timu moja kutoka bara la Asia, sawa. Alafu kuna timu kutoka huu ukanda wa CONMEBOL, sawa. Alafu kuna ukanda wa CONCACAF. CONCACAF wao watatoa timu na watatoa timu moja. Alafu CONCACAF timu mbili, CONMEBOL timu moja, bara la Asia timu moja na Afrika timu moja. Kwa ujumla zitakuwa timu 6 ambazo zitakwenda kucheza mechi kwenye FIFA International Break ya mwezi wa 3 mwakani. Na hapo katika hizo timu 6, timu mbili zitakazofanya vizuri zitafuzu moja kwa moja kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo kati ya Nigeria au Congo DR mmoja wao
Anakwenda kuingia kwenye hilo kundi la huko.
Kuliko Nigeria. Unajua Nigeria pia wamekuwa wameusha sana sasa hivi.
sana.
Yaani mimi hata sitamani kusema kweli waende. Mimi natamani waende Congo.
Na Nigeria wakienda huku utasikia siku ya kwanza wamegoma, hawajalipwa posho.
Yaani mimi ndo maana
Wana mambo mengi. Si mbona hata kwenye hii nusu finali wameshaanza kulalamika, wanaposti sijui tumelazwa sehemu hazieleweki, sijui nini sasa.
hii tu qualification hizi. Ni ukweli kwamba timu yao haitendewi haki, ni shirikisho lao lina matatizo, lakini yani mimi natamani waende Congo, naona hiyo wako serious.
Wapo serious.
Alafu mtu kama Mayele unajua yani inanoga uko kwenye piki ya kiwango chako, alafu unakutana na matournament makubwa. Yani kwangu mimi hiyo naona ina make sense zaidi. Unajua wa Nigeria wanachukulia hii for granted kwa sababu wengi wao wanaishi Europe, wanacheza mpira wa kulipwa kule. Kwani huku kuja muda mwingine hata hivi hizi wanazosema sijui nini, wanajua kabisa kabla hata hawajaitwa kwamba timu ya taifa kuna matatizo, lakini yani wanavyofanya sasa, sisi tunarudi zetu kucheza Ulaya. Lakini wachezaji kama hawa kina Fisto ambao uko kwenye piki yako, alafu timu ina shoot inaenda kwenye michuano mikubwa, ile inakuwa nzuri sana na inawezekana ikamsaidia hata yeye mwenyewe kupanda thamani zaidi.
Na ukumbuka anamalizia contract.
Mimi kwangu namuona ni mchezaji ambaye
Na anamalizia contract.
mimi ni mchezaji ambaye Fisto kwangu, mimi kama kuna mchezaji bora wa kizazi hiki amewahi kupita hapa Tanzania na uwezo wake ulikuwa mkubwa ni ule jamaa. Licha ya kwamba Watanzania wengine tulifanya mpaka kampeni ya kumlinganisha na wachezaji wetu hao.
Na mpole.
Hiyo bado inakuumiza.
Yaani mimi inaniuma kwa nini tulimlinganisha jamaa.
Nilikwambia muda ule kwamba hii ndo Tanzania. Ukiwa vizuri unasema si ni jambo la
Si hadhi yako,
Au kabahatisha.
kawaida.
yani kuna namna.
Ni jambo la kawaida.
Lugendo, unakumbuka kuna siku hiyo mada tulileta nongwa sana hiyo.
Mbona wapo kwetu.
Mpaka kuna mtu mmoja kutoka ofisini alipiga simu akaniambia
Na walinyosha maneno kwenye comment.
Hivi unajua Jux sasa hivi Nigeria anatoboa eh?
sio.
Nimeona juzi ana event.
Mimi bwana kweli sio mtu wa muziki, lakini nimeona promo yake.
Kuna siku nilisema hapa kwamba Nigeria bwana wanajua kutake vitu vyao. Unajua timu ya taifa ya Nigeria?
Wanajua kubeba vitu.
Unaona timu ya taifa ya Nigeria inaweza ikawa haiko vizuri sana, lakini the way wanaibeba, ni unajua hawabezi mambo.
Sasa
Hapa kwetu bwana, yani sijui tunajichukuliaje. Mfano Chisano au wewe unaweza ukawa vizuri kwenye nafasi yako, but watu watasema bwana kawaida hapo zamani za kale alikuwa kutokega mtu mbona bingwa kuliko hata huyu Chisano.
Kwa sasa.
hivi ukianzisha nongwa kwa Jux hiyo hujaivaa Tanzania, umevaa Nigeria.
Jux Alafu umeona promo ya Nigeria?
Wanashambulia na wao.
Walimpa idea kwamba Nigeria tunatamani tuone ukifanya concert hapa live. Kwa hiyo njoo fanya, sisi tutakubeba. Imagine mastar kibao wameonekana kwenye ile promo, kina Diana Neje, kina Chioma na wengine.
Nimeona sehemu umeandika kuna Watanzania na wenyewe wamemuomba Jux wa sehemu ya hiyo concert. Sijui kama ni kweli
Wasi?
Wawe sehemu.
wanaomba na wao wawepo kwenye concert ya Jux
Ha.
Na ndivyo ambavyo wa Nigeria wanafanya.
wakaperform.
Concert ya Davido utamwona Wizkid, sijui
Wanabebana sana Nigeria.
Yeah.
utamwona nani.
Sasa cha kikubwa zaidi nimeona hadi Davido kamfahamu Jux, imagine. Tena kamkuta airport akamwambia mtunze, akamwambia mambo mzima, mtunze
Bwana.
Dada yetu.
dada yangu, mtunze dada yangu. Si unanielewa? Sasa ile ingekuwa kibongo bongo, labda mtu labda Sierra Leone ndo amekuja hapa, kwanza angepigwa mawe. Nakumbuka Hamisa alishawahi kuwa na yule Kelvin, alishaambiwa yule sijui tapeli, sijui dalali. Yaani basi tu
Komenti zilikuwa mbaya.
Na sasa hapa sasa ndo wamenifungua macho.
sana.
Unaona kumbe Tanzania na sisi tungekuwa tuna strategies kama za wasanii wa Nigeria.
Za nchi kama Nigeria, yani watu roho zao ziko hivi sana.
Inawezekana tungetengeneza watu wengi. Sasa nimeona mbaya zaidi kwetu wasanii wawili wanashindanishwa badala ya kutengeneza watu wengine.
Anatafutwa nani awe juu ya mwingine.
Hao wenyewe sasa wanavyoshindanishwa, utacheka wenyewe kwa wenyewe wanaitana kenge. Yaani ni balaa tupu.
Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri Nigeria nimeona mimi wakati wa World Cup 2018 iliyofanyika Urusi.
Yeah.
Wakiwa wako kwenye mashindano kipindi kile walikuwa wana wachezaji wenye maturity kama John Obi Mikel ndio alikuwa nahodha. Kwa hiyo hizi issue za hivi ulikuwa huzisikii. Kweli hata na kulikuwa kuna mambo mabaya yalikuwa yanaendelea kwao. Lakini anakuambia ilikuwa ikija kwenye mashindano, yani hawatakiwi kukumbuka kama kuna shida zinaendelea huko Nigeria.
Yaani wale Wakongo hivyo.
Mnakumbukaga Zanzibar walichukuaga hela ya mshindi watatu wa Kagame wakagawana juu kwa juu.
Ilikuwa michuano ya CECAFA ya Afrika Mashariki hapo.
CECAFA
Challenge hiyo.
Walikuwa washindi watatu.
Mimi natamani bwana ile love ambao wako nayo na sisi tuihamishie hapa, especially kwa timu yetu ya taifa.
Walivyochukua mzigo wanadai posho.
Unaona timu ya taifa kama huko unavyosema kwamba natamani Kongo na nini. Imagine ikitokea sasa ndio wakaenda wao. Hizo timu bwana, unajua kwenye timu za taifa ambazo zinasifika kwenye World Cup za Afrika ni timu gani? West Africa wanasifika sana, Ghana, Ivory Coast.
Wana legacy kwenye World Cup wao.
Unajua kwa nini? Mashabiki wao wanazibeba zile timu kwa ukubwa.
Na ukifika World Cup, wakifika World Cup, mimi naonaga mashabiki wale.
Kuna kipindi uwanjani timu haiko vizuri, watabeba hata jezi.
Mimi huwa naangaliaga makala zao FIFA wanatoa kila mwaka za World Cup. Waafrika ni miongoni mwa au Afrika Magharibi hao ni miongoni mwa watu ambao wanawa inspire wazungu kwenye mechi.
Kabisa.
Na wanajua kabisa timu yao sio bora kuliko Ubelgiji labda wanaenda kucheza nao, lakini ile passion walionao na timu yao, wale wazungu wenyewe wanashangaa kile kitu.
Yep.
Na wanaamua wanakaa nao pamoja, jukwaa moja wanashare ili nao wajifunze, kwani hao wana kacha zao.
Hata culture zao zimeenda. Imagine vitenge vimeenda kuliko Masai. Unajua yani hichi kitu kuna namna kinakutafakarisha. Unajua wanaenda kule, wamevaa vitenge yao, wamepaswa huku na huku,
Japo cha kwetu unique kile kingeenda kile.
Na wale nimewakubali.
wanakula zao okra na supu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani sana na sisi tukifanikiwa basi hata Wakongo pia wana vibe.
Wakongo.
Sana.
Wana vibe sana.
Kwani hao hawajui Afrika Magharibi?
Na Wakongo unajua wamesambaa sana, wako maeneo mengi.
Unajua shida yetu sisi, no, hata sisi tupo. Shida yetu sisi ndo wale wa Afrika ambao tukikutana labda Ulaya, mtu anakuangalia.
Naye ameshabadilika.
Bwana, nilipata story kuna siku kwa Kariakoo. Walikutana China. Watanzania yani wamekutana China. Kariakoo kila mtu kaenda kivyake. Wakavimbiana.
Ni kawaida. Kuna mtu mimi aliye kuniambia Mnigeria, Uchina ukitapeliwa labda na Mchina kwenye biashara, Mnigeria ndo wanasimama kukusaidia mpaka upate haki yako kwa yule Mchina.
Haki yako.
Lakini na hakujui, hakufahamu.
Yaani unaweza kuwa mbongo,
Yaani ni
Yes,
Nigeria ndo akakupambania.
mbongo sasa.
yes.
Du.
Lakini mbongo mwenzio atakuja, ah, pole mwanangu mimi nawahi.
Si bora kuambia pole, anaweza hata kamsaidia Mchina.
Pole mimi sipendagi.
Na aka screenshot akatuma huko.
Sawa, jana
2:49, tuambie.
Mimi kweli matamanio yangu Nation bwana waende leo.
bwana. Ngoja tuone itakavyokuwa hiyo.
Ni mwenye uwezo aende.
Mazoezi tu.
Hivi sisi tutaenda lini huko?
Achana nayo.
Miaka ijayo.
Sio lazima wote tuende.
Miaka ijayo, hatuna muda mrefu sana kutoka sasa.
Umeanza mambo ya Tanzania sasa.
Timu zimeongezeka, sio miaka mingi kutoka sasa.
Jana
Tutaenda.
Kundi lenu hilo.
Jana kulikuwa na mechi za kufuzu pia kombe la dunia kwa mataifa ya Ulaya.
Pengine kabla hujaingia Ulaya, kuna wachezaji wawili wa Esperance wamepata majeraha kuelekea kwenye michezo ijayo ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo ni Youssef Belaili anafanyiwa operation ni leo au kesho, lakini pia Yan Sase naye atakuwa nje kwa wiki 3 mpaka mwezi.
Huyo ndo kwenye kundi la Simba eh?
Sasa hawa wanacheza na Simba, wachezaji wao wawili mastaa tegemeo kabisa wote wamepata.
Okay.
Yule Rasta yupo Obelu.
Please.
Yupo.
Yule mbaya yule.
Alikosa penalti kwenye mchezo uliopita.
Sema kweli mimi bila ile ameniuma.
Yosef Bel.
Miongoni mwa watu na wakubali kweli yani.
Kwa hiyo tutawepo.
Wenzako wanasherehekea huko na wewe inakuuma.
Kufa kufaana hiyo.
Kama Zambo Anguissa pia Imeniuma sana naye.
Da, Zambo bwana jana hakuwepo kwenye mechi ya Cameroon dhidi ya Congo.
Napoli ametoa taarifa.
Na atakosekana mpaka kwenye AFCON.
AFCON pia anakosa yeye, Ashraf Hakimi wote AFCON wanaikosa. Leo imeniuma. AFCON iliyopita waliuasha watu.
Sana.
Ya, lakini pia kuna hatihati ya Ghanem Sassi wa timu ya taifa ya Morocco kucheza, anatakiwa kufanyiwa uchunguzi mkubwa baada ya michezo hii. Wanasema alikuwa anacheza huko na injury. Kwa hiyo tusubiri tuone Ghanem Sassi naye itakuwaje kwenye timu ya taifa ya Morocco.
Sawa, jana kulikuwa na mchezo, kulikuwa na michezo mbalimbali, lakini mchezo ambao umeleta gumzo, Jamhuri ya Ireland wao walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ureno, na Cristiano Ronaldo bwana amepata kadi nyekundu.
Nilikuwa naangalia hiyo mechi
Hii inakuwa ni kadi nyekundu ya 13 kwenye karia yake, lakini kadi 12 amezipata kwenye klabu alizocheza. Kadi alopata jana nyekundu ndo kadi yake ya kwanza akiwa na timu ya taifa ya Ureno.
moja kwenye timu ya taifa.
Amepata kadi kwa sababu kampiga mtu.
Mchezo wa 226, Cristiano Ronaldo Anamdunga mtu kiwiko kwenye mazingira ambayo unaweza ukashangaa sana kwa mchezaji wa maturity yake, lakini pia wa age yake.
Hapo kabla hujafika mbali Upete, wachezaji kama wanaelekea mwishoni kwenye karia zao. Nakumbuka hata Patrice Evra.
Wanakuwa na hasira.
Yaani kuna namna wanachukulia fresh,
Ila mwenyewe
Hawapendi kubugudhiwa.
alimpiga teke shabiki unajua.
Hawapendi kubugudhiwa.
ila ukweli usiopingika kwamba mimi nimefuatilia mahojiano yake ya juzi na Piers Morgan. Ronaldo amesema yeye emotionally anaathirika kirahisi. Hata Piers Morgan alikuwa anamuuliza baadhi ya maswali alafu anamuuliza haukulia kweli? Ronaldo anamwambia kweli machozi yalikuwa yashajaa amenilenga. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye yuko very emotional. Nakumbuka hata kuna mechi walifungwa Old Trafford na Liverpool. Curtis Jones alikuwa ameukumbatia mpira chini hivi ameanguka chini.
Akaenda akampiga nao.
Ronaldo alimpiga mateki ya mbavu mpaka nikashangaa.
Kweli.
Mimi ni shabiki yake lakini sometimes huwa najua hata kuna yule beki wa kwenye ligi ya Saudia, ni beki pia wa national team wa Saudi Arabia.
Hiyo Saudi Arabia.
Alishawahi kumwirritate Ronaldo naye akapigwa kipepsi.
Sasa Cristiano jana kwenye mazingira ya wakati Ureno wanashambulia, ilikuwa ni mazingira ambayo anasubiri mpira wa cross, na ule mpira wakati unachezwa kwenye ile eneo, kuna defender mmoja ambaye kama kawaida alienda tu kumgadi, alimwekea, hakumkumbatia hata, alimwekea tu kifua ile kumgadi kwamba usiondoke.
Kumkumbatia. Siondoke.
Aise, aliweka kiwiko baba na dunda yule.
Jamaa kapitiliza chali.
Jamaa yaani hakuelewa nini kilichofuata pale. Alafu ni wakati ambao Ureno pia walikuwa wanaongozwa 2-0. Ni mtu ambaye ustahamilivu wake ni mdogo sana pindi inapokuwa matokeo yanaenda kombo, lakini pia mambo yanamwendea kombo. Binafsi kwenye mchezo ule nafikiri hata angebaki uwanjani bado Portugal walikuwa na sababu nyingi za kupoteza kiufundi, walikuwa down sana kwenye mchezo ule. Ni miongoni mwa performance mbovu zaidi za Ureno kwa miaka hivi karibuni.
Kibwagizo.